Mitandao hiyo hiyo ya kijamii kuna muda inatumika kufanya bullying, watu wanatukanwa, wanadhalilishwa.
Yeah.
Wizara unayoiongoza imejipanga kwa kiasi gani kuhakikisha kwamba watu wanapata matumizi sahihi ya mitandao na kuondoa huo unyanyasaji na ukatili mwingi ambao unaendelea kwenye mitandao?
Kwa kweli tumejipanga, na kuna sheria ya makosa ya mtandao kwanza ilishatungwa, The Cybercrime Act ya mwaka 2015 nadhani. Siku moja nikajua watu wala hawaijui. Watu wanapenda kusema hivi, tungeni sheria, tungeni sheria. Tukishatunga sheria tukapitisha, hawana tena habari. Wanatafuta kosa lingine tena wanasema tunga sheria. Sasa siku nikamwambia hivi, sheria ya mtandao ya makosa ya mtandao hii hapa, na makosa yake unaweza ukalipishwa mpaka milioni 10, milioni 30.
Ipo.
Ah, hiyo sheria mbona kali sana, mmeitungaje? Nikamwambia kwani nyinyi mlitakaje? Kwa hiyo tunayo hiyo sheria ambayo imetungwa kwa ajili ya kudhibiti makosa ya mtandaoni, lakini tunao mkakati wa kitaifa wa kutokomeza ukatili kwa wanawake na watoto, ambao mkakati ule una miaka 5, unaanzia 2024-2025 na kwenda mpaka mwaka 2030. Ndani yake kuna kamati moja ya mila na desturi. Mila zote tunazozikiuka tunasababisha matatizo kwa wengine, kuna kamati yake pale ujue. Lakini tuna kamati ya utekelezaji wa sheria, lakini tuna kamati ya kuwezesha uchumi wa kaya. Sasa nichukue hizi mbili, ya mila na desturi na hii ya utekelezaji wa sheria. Mwongozo ule sisi wizara yangu ndio waratibu. Kwa unavyowafanya watu kuwaeleza, ndugu yangu, tuna download kila kitu tunachokipakia huko. Iko siku tutakuita mbele ya kamati. Kamati ile ina wadau mbalimbali wakiwemo na polisi humo na watu wa katiba na sheria wako mle mle ndani. Tutakuteremshia jalada lako hapa, na siku hiyo sina uhakika kama tutaachana urudi nyumbani kwenu au uchukuliwe na polisi upelekwe ndani. Sasa tumeuzindua ule mpango kazi mwaka huu 2025. Tumeenda kwenye uchaguzi, tumerudi, baraza limeundwa, ndio tumeanza kazi. Kwa hiyo mtaanza kuona jinsi gani wale wanaomomonyoa masuala hayo na kuwabuli wengine bila utaratibu wanavyoanza kuchukuliwa hatua, kwa sababu miundombinu ya kuwachukulia hatua kwa mujibu wa sera, miongozo na mikakati tumeshatayarisha. Sasa sio vizuri wewe kijana uitwe pale. Tena nilikuwa nawaza tuwe tunatengeneze na taji la mmomonyoko wa maadili ili tukutwishe, alafu tukutangaze, sio mataji mazuri tu, sijui mafestival ya nini. Yaani tunasema leo tunatangaza taji hili serial namba 20 la mmomonyoko wa maadili, tunampa fulani ili tuone utaenda kumuoa nani. Maana kule utakapoenda kuoa itabidi uwaeleze wale wazee wa mila unamuoa mtoto wako au unaolewa kwetu, wewe ulishai kupewa taji la mmomonyoko wa maadili.
Kwamba una maadili.
Ili tuende sawa. Kwa sababu sasa tutawafunga wangapi magerezani? Si watajaa huko. Ina maana hawa tuwatafute, tuwapate, tuambie. Zamani ilikuwepo shule tukijifunza Kiswahili, ukikosea Kiswahili unavishwa lile likengele fulani hivi. Sasa tutalitengeneza na lenyewe, tuwe tunakupatia dunia nzima ijue, ili wewe uendako huko nyumbani waseme baba umepewa zawadi gani. Kwa sababu sasa lazima tuwe na social sanctions, sio sheria peke yake. Unakuta mtu anayamomonyoa maadili, alafu yeye ndio mwenye followers wengi, ndio mwenye views nyingi, yani na wananchi na wenyewe naye wanamsindikiza na kumshangilia. Matokeo yake anapokuwa na followers wengi kwa dunia ya leo, ile ni biashara. Anaweza akapitisha tangazo pale na analipwa si ajabu. Alafu bado hiyo hiyo jamii inakuja kukuuliza, Mheshimiwa Dorothy Gwajima, una mpango gani na mkakati gani? Mimi tena na mpango gani na mkakati gani? Kwani nyinyi mna mpango gani na mkakati gani? Unaenda huko jioni huko watu wanafanya mambo ya ajabu mbele ya watoto wadogo. Alafu wananchi wanashangilia, wanamtunza na kumtunza. Alafu wakitoka pale wanachukua wanapakia yale mambo mtandaoni, anaanza kutembea. Alafu wanakuja kuniuliza mimi. Nafikiri tunaoneana na hii sio haki. Ndugu wa Tanzania, kama tunataka kubadilika tubadilike wote. Kuna mambo ya ukubwa yapo, mimi sikatai. Ukienda mjini pale, sijui mimi sijaingia huko siku nyingi, wala naonaga tu Avalon Cinema, sijui Empire Cinema. Ziko huko. Mule ndani ikifika usiku yanaonyeshwa mambo ya wakubwa tu, tunaita wenyewe sinema za X au blue, sijui wanasema wenyewe.
Yeah.
Pilau, majina mengi siku hizi.
Huko wanaenda watu wazima wawili wawili, mmoja mmoja, wanafanya. Wakitoka pale, baba na heshima zake, mama na heshima yake, sinema imeishia huko. Leo tumeyatoa yale mambo, tumeyapeleka mtaani.
Watoto wapo wanaangalia. Sisi raha mstarehe, sisi ni watu wazima wote wacha Mungu. Alafu ukitoka pale waziri ana mkakati gani? Hii si dhambi hii jamani au? Ukiwakusanya wote ukawapeleka ndani na yenyewe nayo kesi. Kwa hiyo lazima ifike jamii ya Watanzania tuongee tunachokitaka. Kila mtu duniani afanye kile kitu ambacho anaona naye kinambariki kwa utaratibu na miongozo. Mambo ya ndani kwenye kuta nne kama hivi yakae ndani huko. Ukitoka pale usiwaharibu wengine. Unaona hilo? Kwa hiyo kuna mambo haya bullying. Sasa unaenda mtandaoni, mtu anaamua kukubuli. Anaambia mimi muone huyo naye. Anaongea ongea tu kwanza sura yake kama baba. Sasa kwani baba mbaya?